Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mimi utotoni wakati niko shule ya msingi, binamu yangu mmoja Bwana Rajab Matwanje alikuwa mpenzi wa Yanga kweli kweli, kashaniburuza sana kuja kuangalia mazoezi ya klabu ya Yanga hapa. Mimi sisemi mimi timu gani, mimi sina timu. Shanisemea mpaka kwa Mheshimiwa Rais, huyo Simba huyo. Ni vipi bana? Mimi sina timu, mimi ni naibu waziri mwenye dhamana ya michezo nchi. Sawa jamani? Sawa. Naitikia sawa kinyonge sana, msio hivyo. Alishanileta mara nyingi hapa na nakumbuka kulikuwa na mlango kama ramani naipatia sehemu hapa. Na leo nimekwambia Rais ya kwamba siuoni, yani nikiivuta picha ya kilichokuwepo hapa huwezi kuipata sasa hivi. Kwa naingia hapo mnashuka chini kidogo na nakumbuka ni Yanga ile ya kina Kenneth Mkapa ile. Naikumbuka vizuri kabisa. Kwa hiyo nimekuja kuangalia mazoezi mara nyingi sana. Lakini kwa sababu ya mafuriko kwenye mto Msimbazi na jinsi ambavyo miundombinu imebadilika hapa, huwezi hata kuona uwanja ulikuwa wapi. Kwa bahati nzuri, Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan amekubali mradi wa Benki ya Dunia ufanyike, ambao ni marekebisho ya mto Msimbazi, na utaturuhusu mto ukishapanuliwa ukaweza kuaccommodate wale waliokuwa wanakaa maeneo haya ambayo wanalipwa ili waende kukaa sehemu nyingine. Klabu ya Yanga itakuwa imesogezewa eneo lake na uwanja wake utajengwa tena. Makofi kwa Mama Samia. Ile ramani ambayo inakuja kutengenezwa ya huo mto Msimbazi na mambo yanayozunguka ni ramani ya kuvutia sana. Ukisikia beautification of the city ndio ile. Yaani tutakuwa na mji mmoja ambao unapendeza sana machoni, lakini unaweza kuwa sio tu sehemu ya kivutio kama cha utalii vile, lakini unaweza kuaccommodate wapenzi wa Yanga wakatengeneza uwanja wao na mechi zao zikachezwa hapa hapa. Kuwa na sehemu kama hii kumekuja na right timing. Yenye Engineer Hersi mmekuja kuongoza klabu hii wakati huu ambapo nchi inaendeshwa na Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ana accommodate pamoja na mambo mengine mawazo yenu ya kuhakikisha kuna mahali tunaenda na hizi timu. Wazo la Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha timu zetu zinafanya vizuri, na nyinyi kama wapenzi wa mpira mtakuwa ni mashahidi jinsi nguvu nyingi zinazotumika kuifanya timu yetu ya taifa ifanye vizuri, lakini kwenye vilabu vile vile. Nimesema sio mara moja, sio mara mbili. Kimahesabu hakuna wakati wowote ambapo tumekuwa na kiwango kizuri cha mpira kama wakati huu. Ni wakati huu huu ambapo msimu uliopita tu tulikuwa na timu ilikuwa robo finali ya klabu bingwa ya Afrika, tukawa na timu ikafika finali za Confederation Cup na ikapoteza ubingwa, sio kwa kufungwa lakini kikanuni. Makofi kwenu tafadhali. Lakini tukawa na timu ya taifa ambayo imequalify kwenda kucheza finali za mataifa ya Afrika ambazo zinafanyika sasa hivi kule Ivory Coast. Na kismati cha Mheshimiwa Rais kikaendelea kwa sababu tumepata nafasi kwa kushirikiana na Kenya na Uganda kuandaa mashindano ya AFCON mwaka 2027. Sasa tuna miaka mitatu ya kujiandaa, na miongoni mwa sehemu ambazo tunazitegemea, kwa sababu kuna mambo mawili kwenye kuandaa AFCON. Kuna kufanya vizuri kama waandaaji wa mashindano hayo, lakini kuna kufanya vizuri kama washiriki, as in tunacheza na sisi. Kwa hivyo sehemu zote hizi mbili, pamoja na kwamba Mheshimiwa Rais ametuelekeza kutengeneza miundombinu na tuwe tayari kwa ajili ya kuaccommodate finali za AFCON, tunategemea pia kuijenga timu yetu iwe timu ya kuweza kushindana kwenye mashindano yale na sio timu ya kushiriki kama ambavyo Mheshimiwa Rais anasema. Sasa hapa pamoja na mambo mengine tunawategemea sana. Tunajua mawazo yenu baada ya kuendesha mpira kwenye viwango vya juu kama ambavyo mnafanya kwa miaka kadhaa hivi, kwa miaka kadhaa hii, nina hakika yatatusaidia sana kuweza kutengeneza timu ambayo inaweza kushindana. Nikwambie tena Engineer Hersi, na unifikishie salamu kwa kaka yetu GHALIB.
Kwamba mnashikilia furaha za Watanzania wengi sana. Hii ni timu ya wananchi, si ndio jamani? Na mnawatendea haki. Naomba mioyo yenu isibadilike, muendelee kujitoa kwa ajili ya wananchi hawa, na najua hili la kuwafanya binadamu wenzenu wawe na furaha na lenyewe lina malipo kwa Mwenyezi Mungu hali kadhalika, na mtayakuta.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.